Our nation will not go forward. Our nation will not go backward.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
What is he saying?
Ruto, angalia ground venye iko, sikiza kilio ya Wakenya, na kama utaisikiza sisi tutakwambia tu utazega, na tunakupatia one term. Kama sio hivyo, kama hiyo one term utakata kutoka nayo, tunachukua madimanga. Sisi hatutakunao, sisi hatuko diglo kama Wakenya, hatuko diglo. Wacha tukwambie tu ukweli, kama Wakenya hatuko diglo. We shikanisha Wakenya, usikie venye Wakenya wanalia. Sasa hatuna ngata, hiyo ngata, sikize hiyo ngata venye imepanda, ishukishe. Ama ni aje mraia?
Ai, ai, ai. Tumezunguka haki.
Ruto alituambia tunaweza kunywa mafuta ya taa. Hiyo mafuta ya taa nimeitafuta kutoka Mlolongo mpaka hapa, sijaona mafuta ya taa pahali.
Oh my God, bro.
Sasa si atuwekee station ya mafuta ya taa. Kama hii town service hatunaga mafuta ya taa. Na mimi naitafuta sana hiyo mafuta ya taa.
You get it?
We don't want to hear terms about one term. We don't want to hear term about two term.
Okay.
Our term is must go.
Get ready, get ready.
And must go, must go, and is going, and has to go. In Jesus' name, he must go, plus his dogs.
Also want to thank you, Mr. President, for the effort you've done and the launches, my father. We thank you, and whenever you comes here, we will worship you.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ile kitu wanasiasa wanafaa wajue wa saa hii. Akianani pesa zenu tutakula.
Bas.
Na tutakula by force by fire. Lakini kura sahau.
Ngai, Mwathani Jehova, Ngai.
Wewe jua tu who must go, must go. Wewe usitake jua mwenye ataingia.
Ile mafuta taa, ile paraffin ambayo inatumika hata na watu wa bodaboda haitabadilika bei.
Oh my God.
Get ready, get ready, get ready.
Ruto alituambia tunaweza kunywa mafuta ya taa.
Oh my God, bro.
Hiyo mafuta ya taa nimeitafuta kutoka Mlolongo mpaka hapa, sijaona mafuta ya taa pahali. Sasa si atuwekee station ya mafuta ya taa. Kama hii town service hatunaga mafuta ya taa. Na mimi naitafuta sana hiyo mafuta ya taa.
Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo, sijui nini, must go.
God have mercy upon us.
Sijui nini. Sasa anyway, si tuimbe ile wimbo Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Aha.
Harambee! Harambee! Osoro, umesikia? Ena mkamia hata tamu. Sifuna, ongea hapa hakuna. Nilikuwa naambiwa ati iko goons. Hapa hakuna goons. Tutakanyaga mtu mpaka akufe.
People are suffering.
Oh my God.
When fuel prices went up, we were told our fuel is higher because we are more developed than our neighbors. The last time I checked, fuel prices in USA is almost half what we are paying here. So USA is not developed as us.
We forget very fast. There was a time when we were told that our mothers will no longer cook using firewood. That gas will reduce to 500 shillings. The last time I checked, it increased with over 500 shillings.
Ruto, angalia ground venye iko, sikiza kilio ya Wakenya, na kama utaisikiza, sisi tutakwambia tu utazega na tunakupatia one term. Kama sio hivyo, kama hiyo one term utakata kutoka nayo, tunachukua madimanga. Sisi hatutakunao. Sisi hatuko diglo kama Wakenya, hatuko diglo. Wacha tukwambie tu ukweli, kama Wakenya hatuko diglo. We shikanisha Wakenya, usikie venye Wakenya wanalia. Sasa hatuna ngata, hiyo ngata, sikize hiyo ngata venye imepanda, ishukishe. Ama ni aje mraia?
Nahitaji bilioni 10.
Anahonga watu mchana, kila mtu 10,000 10,000, walimu wanachukua wanaenda.
Ile kitu wanasiasa wanafaa wajue wa saa hii. Akianani pesa zenu tutakula. Na tutakula by force by fire, lakini kura sahau.
With all due respect.
Hii ujinga yao wazee wapeleke ute yao makwao.
Wale ni watu wajinga kabisa.
Hamutatuletea ujinga kama sisi Gen Z.
Huyo mtu ni mjinga na ni mgumbavu ya hali ya juu.
Utatuachisha ujinga.
Relax, relax bwana.
Chanzi sana. Pumbavu.
Na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Nahitaji bilioni 10.
Ruto, angalia ground venye iko, sikiza kilio ya Wakenya.
Nahitaji bilioni 10.
Allah, what is he saying?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani.
Tu anahonga watu mchana, kila mtu 10,000 10,000, walimu wanachukua wanaenda.
Sisi tutakwambia tu utazega na tunakupatia one term.
Na kama ni kuwa one term ni sawa,
Kama sio hivyo, kama hiyo one term utakata kutoka nayo, tunachukua madimanga.
Wewe Kasongo, eh? Wewe kuna siasa unajua? Mimi nimesema next year utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi.
Kama hawa jamaa niliwapanga wakiwa na deep state na system na nini.
Utanipigia simu huko uniambie Riggy G, nimekubali. Wewe ni mwalimu wa siasa.
Bangi! Bangi!
Hadi hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi.
Bangi, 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 bangi.
Hawa watu wako chini sana bwana, wako chini. Hawajapanga chochote. They have no plan, they have no agenda, they have no vision.
Unafikiria unajua mambo mingi sana.
Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi.
Utakuwa one term na utaenda nyumbani.
Watashangaa.
Nyanya imepanda hata kuliko bangi. Nauza bangi. Wenye nauzia bangi simuko.
Napiga msokoto yako mzuri. Na kwenda home.
Waje pa vipi?
Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi.
Every day wanaiba 3 billion.
Wizi ni legal. Kila mtu aibe yake kidogo kidogo.
Jana alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital.
Aha.